Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumamosi tarehe 3 Oktoba 2020 majira ya jioni, baada ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa lililoko chini ya kanisa kuu la Mtakatifu Francisko wa Asisi mjini Asisi nchini Italia, atatia mkwaju kwenye waraka wake wa kitume ambao umepewa kichwa cha habari Frateri Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Waraka utazinduliwa rasmi tarehe 4 Oktoba 2020 katika maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Asisi, aliyekazia amani, utunzaji bora wa mazingira pamoja na huduma makini kwa maskini, aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa ni somo wake katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Frateri Tutti, yaani wote ni ndugu, kama waraka huu wa kitume utakavyojulikana, ni utajiri wa maneno kutoka kwa Mtakatifu Francisko wa Asisi anayewaalika ndugu zake watawa wote kuchukuliana kama ndugu na kwa mchungaji mwema ili kuweza kuwaokoa kondoo wake anavumilia mateso ya msalaba. Katika maisha ya Mtakatifu Francisko wa Asisi, udugu wa kibinadamu ni uhalisia unaotambua maisha kuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waraka huu ni mwendelezo wa tafakari ya Baba Mtakatifu Francisko kuhusu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kama anavyouchambua katika waraka wake wa kitume Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Hii ni tafakari inayozama katika utu na heshima ya binadamu kwa kutambua kwamba Mtakatifu Francisko wa Asisi alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma ya upendo kwa maskini na hasa wagonjwa wa ukoma, ushuhuda angavu wa Injili ya Kristo. Ndugu katika umoja wao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu inayopaswa kupokelewa, kuheshimiwa, kuthaminiwa, lakini zaidi kupendwa jinsi walivyo katika udhaifu na utofauti wao, kazi ya Roho Mtakatifu. Udugu unapomwilishwa katika uhalisia wa maisha unakuwa ni chachu ya mageuzi ya dhati kabisa, kwa kutambua wote ni watoto wa Baba mmoja, yaani Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo, na wala hakuna sababu ya kuangaliana kwa macho ya kengeza. Toba na uongofu wa ndani ulimwezesha Mtakatifu Francisko wa Asisi kukutana na Kristo Yesu katika hija ya maisha yake, wote wakitambua kwamba ni ndugu wa moja. Hakuna sababu msingi za kujenga chuki, uhasama na hata mauaji kama yalivyotokea kwenye Agano la Kale, Kaini alipomvamia na kumuua ndugu yake Abeli kutokana na wivu usiokuwa na mvuto wala mashiko. Upendo wa Mungu wabidiishe watu wote kutambuana kuwa ni ndugu wa moja licha ya tofauti zao msingi. Udugu uwe ni chachu ya upendo na mshikamano, haki, amani na maridhiano, tayari kuthaminiana, kuheshimiana na kuhudumiana kwa hali na mali. Katika muktadha huu, mchakato wa uinjilishaji mpya unachukua mkondo wake na kuwa ni ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Huu ni uinjilishaji unaowachangamotisha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusimama kidete kulinda, kutetea na kutunza mazingira ya nyumba ya wote. Udugu wasaidie kuvunjilia mbali kuta za utengano, binafsi na uchoyo, kwa kutambua kwamba leo hii ulimwengu una kiu ya udugu wa kweli unaopata chimbuko lake kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ni Baba wa wote. Ushuhuda wa Mtakatifu Francisko wa Asisi unaotaka watu wote wajisikie kuwa ni ndugu wa moja, wahamasishe waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutembea katika njia ya udugu. Kutoka studio za redio Vatikani ni ndugu yenu mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.